Bado tuko chini namna hiyo, lakini kwa jitihada zinazofanyika sasa, hasa katika sekta yetu ya maliasili, sekta ya misitu, tunaona dhahiri kwamba tukitumia njia za kibiashara tunaweza tukaongeza mchango wetu ukawa mkubwa sana kama sekta kwenye uchumi wa taifa na kwenye uchumi wa viwanda. Kama Mheshimiwa Rais alivyoongea wakati akiongea na ujumbe wa Tanzania Private Sector Foundation, kweli jitihada zinatakiwa kuwekwa katika kuendeleza viwanda vya misitu, lakini huwezi kuendeleza viwanda bila kuwa na malighafi za kutosha. Kwa hiyo kama malighafi zikiendelea kuwa nyingi, hakika hatutapeleka tena nje malighafi na kuishia kwenye asilimia 3 hadi 4 za zao kwa pato la taifa. Badala yake tutajikuta tunaongeza hata kudabo mchango wa sekta hii na pengine wa mazao kama hayo kwenye uchumi wa taifa. Kwa upande wa takwimu sahihi za kwamba kiasi gani kinachangiwa kila mwaka, hilo kwa kweli sasa hivi hapa sina, lakini Wizara ya Maliasili inayo hii takwimu ambayo ni ya muhimu kuweza kuonyesha hii. Lakini tuseme tu kwa ufupi kwamba kwa mwaka huu mmoja ulio mbele yetu, kwa kutumia miche hii hapa unayoiona na mingine ambayo kwenye kitalu kingine, tunatarajia kwamba hekta, sio eka, hekta zaidi ya 700 zitapandwa mwaka huu, na mwakani tunategemea kiwango hicho hicho au zaidi kidogo, na kwa miaka kadhaa inayokuja mbeleni. Maana yake ni kwamba badala ya kukaa tu na kutegemea Longuza mkoani Tanga, eneo la Muheza, badala ya kutegemea Mtibwa mkoani Morogoro peke yake, sasa tunapata chanzo kingine, kisima kingine cha kuzalisha mitiki, malighafi kwa ajili ya kutengenezea bidhaa mbalimbali za mitiki kwa wingi zaidi. Na mpango wa Panda Miti Kibiashara na serikali yetu kwa sasa haitaishia hapa. Hapa tu ni mwanzo, lakini bado tutaenda pia katika maeneo mengine kuhamasisha uzalishaji wa mazao kama haya. Ziko nchi ambazo leo zinapata hadi dola za Kimarekani bilioni 13, bilioni 13. Kwa mfano Malaysia kwa jimbo la Sarawak, kwa mipango mizuri ya kibiashara ya miti ya kupandwa. Na sisi tuko njiani tunaelekea huko. Tunahitaji kuchangia sana kwenye Tanzania ya viwanda. Asante.